Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, tujuzane yote ambayo yanajiri duniani kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hapa kuna taarifa kubwa sana kutokea moja kwa moja kwa rais wa Marekani Donald Trump, ambapo rasmi amezungumza kwa mara ya kwanza baada ya Irani kujibu pendekezo la kusitisha vita kwa Marekani kupitia mpatanishi Pakistan. Sasa Trump hapo jana kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social amezungumzia kuhusu majibu ya Iran na amesema kwamba majibu yao hayakubaliki kabisa. Kiufupi ni kwamba ameyakataa majibu ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Sasa rais wa Marekani Donald Trump ameonyesha hasira zake wazi baada ya kusoma majibu kutoka Iran kuhusu pendekezo la Marekani la kusitisha mapigano na kuanza mazungumzo mapya. Kupitia ujumbe aliyouchapisha kwenye mtandao wa Truth Social, Trump alisema majibu hayo kutoka kwa wanaojiita wawakilishi wa Iran hayakubaliki kabisa. Nimeyasoma sasa hivi majibu kutoka kwa wanaojiita wawakilishi wa Iran hayakubaliki kabisa, aliandika Trump. Kauli hiyo imeongeza mvutano mpya kati ya Marekani na Iran wakati juhudi za kidiplomasia zikiendelea kupitia wapatanishi wa kimataifa akiwemo Pakistan. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa hapo awali, Irani ilituma majibu yake kuhusu mpango wa Marekani wa kusitisha vita, lakini Teherani inaonekana kutoridhia baadhi ya masharti yaliyowekwa na Washington, jambo linalomkasirisha Trump. Sasa rais wa Marekani Donald Trump hapo jana, kwanza kabla ya kuzungumzia majibu ya Iran katika pendekezo la Marekani, aliishutumu Irani kwa kueleza kwamba imekuwa ikipoteza muda, yani ikipotezea muda Marekani kwa miaka takribani 47. Aliandika kwa kusema kwamba ni kuchelewesha, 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 mara tatu alirudia hivyo kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imekuwa ikinufaika kupitia ucheleweshwaji ambao Trump ameuzungumzia na imekuwa ikipata faida mbalimbali. Na akaenda mbali zaidi jinsi ambavyo rais wa zamani wa Marekani Barack Obama, jinsi ambavyo aliibeba Irani kwa kiasi kikubwa sana na kuwapatia fedha nyingi, kwa mujibu wa rais wa Marekani Donald Trump alivyozungumza siku ya hapo jana kupitia ujumbe mrefu sana ambao aliuchapisha kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social. Sasa inaonyesha wazi bado kuna ugumu mkubwa wa makubaliano kati ya Irani pamoja na Marekani. Hii ni kama mara ya tatu hivi au ya nne Marekani inakataa kabisa kitu ambacho Irani wanakidimandi katika pendekezo lao la usitishaji wa mapigano. Na kitu kikubwa ambacho kinaleta msuguano ni sakata tu la nyuklia. Yaani nyuklia ndicho ambacho kinamfanya rais wa Marekani Donald Trump apingane vikali na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kwa sababu yeye anataka matakwa yake kuhusu nyuklia za Iran, sasa zile uranium ambazo zimekwisha rutubishwa, lakini Iran katika mpango wao wa nyuklia wao wana dimandi zao ambazo wanazihitaji. Ndio maana kuna mpishano mkubwa kati ya Trump pamoja na viongozi wa Iran. Basi mtazamaji wetu, kwa taarifa zaidi endelea kuungana nasi wakati wote. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.